Should I do? I need money. Nataka nipate pesa. Peleka mtoto shule. Sijui nitafanyaje. Pata watoto wanalala njaa. Sina kitu, kanyumba ndio haka nataka kuanguka. Jameni, hata wapi pesa? Nasikianga pesa ziko. Na watu wengine wana pesa, sijui nifanyaje tu. Ule si ni kama ama naona ni kama huyu ni kama. Kama. Oh my friend. Oh.
Eh,
Oh.
kwa unafanya nini huku peke yako?
Sana ukiona mwanaume amekaa karibu na msitu, ujue yenye nafuata maybe haujui.
Mm. Naona vile kwanza uso wako imekaa iko na nini unafikiria?
Rafiki yangu niko na stress. Unaona vile nimekonda mawazo.
Mm. Na uko nafikiria nini?
Bana, mtoto anataka aende university. Una ndio mtoto wa pekee tangu dunia iumbwe kwa boma yetu, familia yetu. Mimi sasa ni mtu wa elfu kitu, baba wa hiyo boma.
Mm. Mm.
Tangu hakuna mtu ambaye soma akafika mbali kwa sababu ya umaskini. Mtoto wangu amefaulu, amefanya vizuri form 4, anaenda university. Sina pesa, I need to have shilingi 550,000. Na sijui nitafanyaje.
Wewe wewe wewe.
Haki niko na stress, wamelala njaa siku 5 na mtoto anataka aende shule.
Sasa ngoja ngoja ngoja, mi niko na idea. Mi niko na idea. Unajua baba yangu sijui ama nikupeleke kwetu uende uongee na baba yangu. Baba yangu
Chunga bana. Unajua uoga umejaa, nimefikiri ni nyoka. Tuendelee.
sasa wewe unakuanga aje muoga na wewe unakuanga aje muoga? Sasa hata nyoka inaweza kuuma wewe mtu mkubwa hivi. Sasa
Usoto bwana inaweza fanya mawazo, hata ukiona baridi inapita unafikiri ni shetani.
si ndio hii nyoka? Sasa sio nyoka.
Sasa
Sasa nilikuwa nasema, unaona Bazu, acha nikwambie. Babangu ako na pesa. Lakini babangu kutoa hivi pesa apee mtu anakuanga mgumu, lakini huyo angekusaidia juu anakuanga na pesa nyingi. Nikwambia zingine analalianga. Hata zingine ameweka mpaka kwa kabati. Zinakuanga nyingi, sijui lakini anakuwa mgumu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Si unanipenda?
Eh,
Niko na mpango. Utakubaliana nayo?
mpango gani bora kama itakusaidia kutoka kwa stress juu sitaki ukae kwa stress hivyo.
Sasa tufanye hivi.
Mm,
Mimi nitajifanya Tingo.
mm.
Tingo ndio jamaa wa kukidnap. Alafu sasa nikukidnap, alafu sasa nijifanye niko na kikundi cha majambazi, si ndio?
Eh, eh, ehe, mm, eh,
Baada ya kukidnap tupigie baba yako simu, si ndio?
eh, eh, ehe.
Nakwambia hakuna mtu ambaye damu ni zito kuliko maji ambaye ni mtoto yake ataacha, lazima tu atatoboka.
He, lakini baba yangu ni sawa tu, acha tujaribu, na ukijaribu utoe sauti kama ya mtu mwenye amekidnap mwenyewe, sauti no no, umesikia eh?
Hapo sawa. Hapo sawa.
Uko sawa eh?
Ya.
Haya, sasa situfanye hiyo mpango sasa, na make sure naongea kwa sauti kama ya mtu mwenye amekidnap.
Sawa. Sawa.
Eh, usifail juu ukifail baba yangu anakuanga sensitive. Eh,
Kweli wewe ni rafiki bana.
sawa, si basi tu nini? Eh, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Lazima nijifanye kwamba mimi ni Tingo.
Mm. Eh, hata akikuja, hata mtu akipita ajue tu umemkidnap. Eh.
Sasa pia nitakufunga.
Alafu sasa mimi utanifunga wapi?
Nataka tufunge, yaani kufunga mkono. Kufunga pia mkono, nafunga mdomo. Mdomo. Alafu tu akipiga picha aone, si ndio?
Mm.
Aone, aone, aone. Lazima aone. Lazima tu afunge mkono.
Mm. Kwani unifunga mikono na act na act wewe bwana, unaniumiza mikono bwana.
Sio kuumiza, sasa lazima aamini.
Ai, sasa naamini na hatuoni.
Si tunapiga picha, tunatuma WhatsApp video.
Gai,
Haya. Piga magoti.
gai.
Piga magoti. Sasa hii ni bunduki.
Mm.
Baba akiona hii lazima atatoa kitu.
Kwani unamtumia video?
Wewe utakula kitu lazima.
Na mimi hapa ni kule naona una vile umenifunganisha.
Si kama wewe ni rafiki yangu bana.
Mm.
Upigie baba simu uongee na yeye. Sasa
Sasa nitapigaje simu na umenifunga mikono?
acha nikufungue kwanza. Alafu
Halo?
Hello.
Halo daddy. Daddy, nimekidnapiwa.
Hey, thanks God finally. Hey, ati sasa nitakuwa na utulivu kwa hii nyumba.
Dadi, mimi nakwambia nimekidnapiwa, alafu unaanza kucelebrate badala uanze kulia.
Ati kulia, nilie juu ya nini?
Nimekidnapiwa.
Fanya hivi, sina najua tu ama kidnappers wanataka tu pesa. Fanya hivi, si unaweza ongea na wao wakuweke hadi Christmas, at least nipate holiday ya kutokuwa na kelele kwa nyumba yangu.
God have mercy upon us.
Guy daddy, huyu kidnappers wenyewe wanataka kuongea na wacha waongee na wewe.
Acha huyu mzee ana kiburi. Halo mzee, wewe ndio baba Kama.
Hello. Mimi ni baba Kama.
Sasa huyu kijana yako tuko na yeye hapa na tumekupa dakika 10. Tunataka 1.5 M. Kama hapana, kudush kudush, anapokea risasi.
Ha, ati umesema pesa ngapi?
Ni elfu shilingi 1.5 million peke yake.
He, hiyo nitatoa wapi? He, hiyo sina. Fanyeni vile mnataka na yeye, hiyo sina. Ngoja, mmesema mnaweza mwachilia saa hii ama?
Wewe sema kuachilia, kama hakuna pesa tunaua.
Nilikuwa nafikiria hivi kidnapper tunaweza ongea. Fanya hivi, si mnaweza kaa tu na yeye kama miezi 2 hivi.
Ehe.
At least mkae na huko nikuwe na amani huku.
Kaa vizuri ni kuchape risasi. Naona mzee wako anakisi. Wewe nani? Shika shingo vizuri.
Haina shida, wewe hata ndio umechelewa. Wewe piga tu risasi. So nianze kutayarisha matanga huku ama?
Huyu mzee ni kama ameworoka. Huyu mzee ni kama apendi kijana yake.
Daddy, daddy, unataka kuniua alafu wewe unasema unataka kupanga matanga tena unataka kuwaongezea nikae huku tena daddy.
Kama wacha nikwambie kama hata hawa majamaa watakuachilia haraka. Venye unakula sana, kelele, chakula nini, hata watakuachilia kuliko venye posta anaachilia barua.
Daddy, kwani wewe unipendi? Unipendi unataka kuniua alafu tena unasema unataka kufanya tena nikae huku na wao.
Hapana, nakupenda lakini ujue pia napenda utulivu kwa hii nyumba. Nakwambia sasa kuna amani kama venye huko. Kumetulia. Wacha wakae kae na wewe na huko.
Hata wewe unipendange hata unijali, you don't care about me.
Hapana, hapana, kama mimi nakupenda lakini ujue pia napenda utulivu. Nakwambia sasa hii huku kwa nyumba nakaa na amani, hata naomba ukae kae na huko.
Bazu, nilikwambia huyu mzae anakuanga mkono ngumu, ni mkono ngumu sana.
Eh? Sasa fanya hivi.
Hiyo kitu bwana, hii kitu ingeivana hata pia mimi ningepata pesa kidogo.
Baba,
Sasa imagine hiyo yote amekataa.
tutapanga kitu ingine nitakwambia. Sawa sawa. Hii naona anaona tuko mbali, tutapanga kitu ingine.
Ama nitakule ukuje kwetu basi, ukuje kwetu tu, ukuje kwetu juu najua ako na pesa. Na hata mimi nikimuomba tu ya soda nipeangi.
Nitakuja tu nifanye magic, alafu sasa jikoni ianze kuwa nyumba kubwa, nyumba kubwa ianze kuwa jikoni. Utaona vile mzee atatoboka.
Kuja umshtue, anakuanga na pesa lakini anakuanga muoga, anakuanga na muoga. Ukimshtua hivi kidogo atakupea mpaka zenye amelalia na zenye ameficha kwa viatu. Yule unamjuanga.
Two doors.
Sasa hiyo si ni deal.
Hiyo ni dealing.
Hiyo ni deal.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?